Katika mkoa huu. Kama mnavyokumbuka, tulianza toka mwaka 2015. Wakati huo tulikuwa tunatumia ndege kufanya utafiti na matokeo ya utafiti huo tuliweza kugundua kwamba katika bonde la Manonga ambalo pati na cover wilaya ya Kishapu ambao ni mkoa wa Shinyanga, kuna miamba ambayo ina uwezekano wa kuwa na mafuta. Sasa hiyo study ilitupa confidence kwenda kwenye ground kwamba at that time kwa tunatumia ndege, tukasema sasa tuende kwenye ardhi hiyo miamba tuweze kuiona. Sasa mwaka jana tulichimba visima vifupi vya kuangalia miamba ikoje. Lengo la visima hivyo ilikuwa ni kuona hii aina ya miamba tukilinganisha na maeneo mengine ambako wamegundua mafuta kama Kenya, kama Uganda. Je, miamba yetu hii ina uwezo wa kuhifadhi mafuta? Na analysis za mwanzo zinaonyesha kwamba hiyo miamba hiyo ina sifa hizo za kuweza kuhifadhi mafuta, na hilo vile vile limetupa confidence tukatengeneza mkakati wa hatua ya tatu. Sasa hatua ya tatu sasa tunataka sasa tujue hii miamba tuliyoiona kwa kutumia ndege na tukaiona kwa visima vifupi, hiyo miamba iko wapi, na kama inahifadhi mafuta, mafuta yako sehemu gani, na yako kwa maana retro yametapakaa chini ya ardhi sehemu gani hasa. Sasa huo utafiti wa kujua hilo kwamba mafuta yako wapi na tuweze kuchimba visima vya mafuta wapi katika maeneo yenu haya, tunatumia njia ya kijiofizikia. Njia ya kijiofizikia hii tutatengeneza mikuza. Ramani itakuwa inapita pita namna mnaiona. Kuna mistari mekundu pale kwenye ramani mtaiona wadau. Sasa hiyo mikuza sasa itapita katika maeneo yenu mbalimbali. Kama unavyojua, kama alivyosema katibu tawala, utafiti huu ni bonde la Manonga, na bonde la Manonga inakava almost mikoa minne na Shinyanga ikiwepo. Sasa huo utafiti utahusisha kuchoronga mikuza, itapita maeneo yenu haya, na mikuza ni kama barabara, tutakuwa tunachonga tu barabara inapita kwenye mashamba ya watu. Sasa tutakuwa kwenye hii mikuza tunaweka vilipuzi laini. Kuna ile milipuko wanayotumia kwenye mining. Sisi ya kwetu tunasema ni milipuko laini. Tutakuwa tunaweka kila baada ya mita 50 na tutaifikia chini ya ardhi mita 3. Lakini lengo ni kwamba tutakuwa tunatengeneza mlipuko tu laini ambao unatuwezesha sisi kuchukua data chini ya ardhi na kuweza kujua mafuta.
Wembere linagusa mikoa minne. Kazi hii tumeanza tokea mkoa wa Singida, tukatoka Singida tukaenda Tabora. Singida ni wilaya ya Iramba, Tabora ni wilaya ya Igunga, tukaenda Simiyu wilaya ya Meatu, na sasa tuko Shinyanga wilaya ya Kishapu. Haya ndiyo maeneo yaliyoainishwa kwamba yana uwezekano mkubwa wa kuwa na hizo reserves za mafuta na gesi. Kwa hiyo zoezi hili tunategemea tukimaliza hapa kuongea na wadau nyie, tutakwenda wilayani Kishapu kuongea na wadau katika ngazi ya wilaya kama ninyi, alafu tukitoka hapo tutaenda kwenye kata mbili ambazo zimeainishwa kwa hatua hii kwenda kuongea na wadau katika kata hiyo, ODC na watendaji waliopo hapo. Kata hizi ni Mwamalasa pamoja na Lagana, kupata maoni ya wadau wote ili tuwe pamoja katika utekelezaji wa mradi huu ambao ni muhimu kitaifa. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi ya kina mwachie mtaalamu mwenzangu hapa ili aweze kuwapitisha kwa undani, na mwisho tuweze kufanya majadiliano tukipata maoni yenu na ushauri wenu wa namna bora zaidi ya kutekeleza mradi huu ili hizo athari za kimazingira ziweze kuondolewa kama sio kupunguzwa kwa kiasi kikubwa. Basi kwa hayo machache